Asanteni tena, karibuni tena katika hii topic ya sita, ambapo katika hii topic ya sita au hii module ya sita tunaenda kuangalia Introduction to Risk Assessment and Control Measures. Lengo la hii session is to provide a new HSE officer with a foundational understanding of risk assessment methodologies and enabling them to identify hazards, evaluate the risk, and apply basic risk control hierarchies to reduce workplace risk effectively. Kabla tujaendelea mbele, nitaka nizungumze kitu kidogo tu. Kitu moja wapo ambacho kinaweza kufanya wewe eneo lako la kazi liweze kukabiliana na hatari mbalimbali ni kuweza kutambua au kuweza kufanya risk assessment. Hii ni changamoto sana kwa safety officer wageni au hata wazoefu pia ambao hawajawahi fanya hizi risk assessment kwa muda kwa mara kwa mara. Kutumbuke kwamba risk assessment ndo inasaidia kuweza kutambua vihatarishi mbalimbali ambavyo vinakuwa katika eneo la kazi. Ukishatambua, maana yake utatambua madhara yake, then utakuja na control measure za kuweza kukabiliana na hizo riski. Okay? Sasa kama haujui kufanya risk assessment, maana yake hata eneo lako la kazi vihatarishi vile vitakuwa vingi na mwisho wa siku hata ajali zitakuwa kubwa. Sometimes ajali nyingi zinakuwa zinatokea katika maeneo yetu ya kazi. Kwa sababu gani? Maybe risk assessment yako haipo, yani haiko relevant na eneo lako la kazi, sababu unakuta mtu mwingine, muda mwingine risk, mtu anachukua risk assessment labda ya manufacturing industry anakuja kutumia kwenye construction industry, au anachukua construction industry anakuja kutumia kwenye manufacturing industry. Kwa unakuta sasa risk assessment inakuwa inapishana na nini? Na industry, yani na nature ya eneo la kazi. Kwa unakuta kuna baadhi ya hazards zinakuwa missed na zinakuwa hazipo addressed katika risk assessment, mwisho wa siku na pelekea ajali. Na yote hii inasababishwa na mtu kutokufahamu na looking deeper than obvious, ambapo sasa ndio hiyo risk assessment. We need to find hidden danger and new threat. Okay? Sasa hapa ametoa tu mfano wa hizi ya, nimetoa mfano ambao wa hizi ya hazards katika labda in processing plant, a slippery floor or a sharp knife or ammonia gas from refrigeration, moving conveyor belts are a noise machines ni mfano wa nini? Wa hazards. On construction site, working at height ni hazards. Okay, exposed electrical cables zote hizo ni hazards. Heavy machines like excavator ni hazards. Deep trenches ni hazards. Falling objects zote hizo ni hazards. Na protruding labda zote hizo ni hazards. In office, trailing electrical cords zote ni hazards. Ergonomic chair ni hazards. Prolonged screen time ni hazards. Poor lighting, wet floor pia ni nini? Ni hazards. Okay? Kwa hazards ni kitu chochote ambacho kinaweza kikapelekea kasababisha madhara kwa namna moja au nyingine. Okay? Risk sasa kwa upande wake, risk ni likelihood that harm will occur from a hazard and severity of that harm if it does. Sorry. So it combines probability and consequences. Okay? Kwa risk sasa kwa upande mwingine risk ni likelihood, sawa? Ni ule uwezekano wa kwamba madhara yatatokana kutokana na nini? Ni ile likelihood kwamba hazards inaweza ikatokea na madhara yake. Kwa unavyokuwa unaongelea risk lazima uongelee likelihood na pia lazima uongelee severity. Okay? Kwa hiyo it's combined probability and consequences. Kwa uwezekano wa madhara kutokana na hichi kihatarishi. Labda sasa mtu anafanya kazi za juu, uwezekano wa mtu kuanguka kutoka juu, kuanguka, sawa, na madhara yake kwamba ni kuumia, kuvunjika viungo na kufa. Okay? Ehe. So a pros approach is to risk is not just finding it but figure out how much risk is there and what to fix first. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hazard identification au unapokuwa unafanya risk assessment, haiishii tu kujua vihatarishi, lakini lazima ujue hivyo how likely hivyo vihatarishi vinaweza vikatokea, the likelihood ya hicho kihatarishi na severity, consequence yake hicho kihatarishi. Okay? Yes, ambapo formula yake ya risk ni likelihood times severity. Okay? Ndio kama kuna ule mfano wa juu ambao tumeangalia kwamba slippery floor ni hazards, lakini high likelihood of someone slipping and moderate severity of injury, bridges, sprain, fracture. Kwa hiyo risk ni nini? Ni high.
au sharp knife ambao ni hazards, tunaweza sema kwamba moderate likelihood of cutting oneself, kwamba mfano kama unatumia kisu kikali, uwezekano wa kujikata wewe ni moderate, sio high, sawa. Lakini ukijikata madhara yake ni nini? Makubwa, ambao labda unaweza ikakata nini nerves, sawa, na pia ikapelekea nini? Infection. Kwa unapokuwa unafanya risk assessment, hauishi tu ku identify hazard, lazima ujue the likelihood, sawa, alafu pia lazima ujue nini its consequences. Okay? Yes. Sasa hapa anaelezea kidogo likelihood na severity, sawa. Likelihood ndo kama nilivyosema ni probability. Okay? Ni probability. Okay? This is how often dangerous event is expected to happen or chance it will occur. Kwa ni chance kwamba hii hazard inaweza ikatokea. Sawa? For safety pros, judging the likelihood means to be factual as possible. Use past incident record. Kwa unaweza, how can you judge a likelihood kwamba hii hazard ipo? Je, how likely itaoccur? Unaweza ukajudge kwa kutumia incident records, sawa, near miss report, expert opinions, okay? Unaweza ukatumia watu kwa ajili ya kunanili, okay, expert opinion, equipment data and current work condition. Kwa current work condition pia unaweza ukatumia kuweza ku define au yes, ku define likelihood ya certain hazards, okay? So tu kuguess kwamba tunaweza kaanguka, no. Unaweza ukatumia incident records, okay, kujudge likelihood, near miss record, kujudge likelihood, expert opinions, okay, equipment data and current work condition, ambayo pia ni ya muhimu sana katika nini, kujudge nini, kujudge likelihood, okay? So kuna vitu ambavyo vina affect likelihood, sawa, ambayo ni how often people are exposed, sawa, kwa things ambazo zina affect likelihood ni how people often exposed to your hazards, okay, how well current safety work measures, sawa, safety work measures yako ambayo ni current ikoje, sawa. Kama ni good, maana yake watu watakuwa less affected, au hiyo hazard itakuwa ni likelihood yake itakuwa ni ndogo, lakini kama work current safety measures ziko poor, maana yake hiyo the likelihood is high, okay. Have chances of human errors, sawa, pia inaweza ika affect likelihood. How often the equipment breaks down, okay, and the weather condition, okay. Mfano labda kama mvua ilikuwa kali sana, likelihood ya kutokea kwa uwezekano wa kutokea radi ni mkubwa kuliko mvua kuwa hamna. Unaona maana yake? Yes. Kwa hiyo unapokuwa na measure the likelihood, lazima uangalie nini vitu mbalimbali. How often are people exposed, how well current safety measure work, chance of human errors, na how often equipment breaks down, na weather pia condition. Okay? So katika ku scale is likelihood unaweza kutumia scale mbalimbali, lakini unaweza ukaamua kutumia scale ya rare, ukatumia likely, ukatumia possible, ukatumia likely, almost certain, almost certain. Kwa hiyo unaweza hizi scales unaweza ukatumia the way unavyotaka. Okay? Yes. So tuje kwenye upande wa severity au consequences. Okay? Tumeona kule likelihood, then tuangalie consequence. Consequence here anasema kwamba this describe how bad the harm. Okay? Maana mwisho wa siku consequence ni matokeo ya hicho, ya hiyo, yani ya hiyo hazards. Okay? Na hapa consequences ambapo tunaangalia sana sana ni negative consequence, how bad the harm. Maana kwa kama anasema kwamba consequence is how bad the harm. How bad is what? The harm. Okay? Damage or loss will be if dangerous event ambao sasa ndo hazards happened. Okay? Kwa consequence kwa haraka haraka ni madhara yanayotokana na nini? Na kihatarishi. Kwa how bad the harm. Maana the harm ni hazards. Damage or loss will be if dangerous event happen. Maana if likelihood ya ile ya hazard kufanyaje ikitokea. Okay? So a pro assessment looks beyond just physical injury. Na ni muhimu sana. Watu wengi huwa tunaangalia tu physical injuries tunapokuwa tunafanya risk assessment. Hapana, lazima tuangalie zaidi ya physical injuries. Kwa it includes environmental damage, money lost, ambapo sasa tunaangalia hapa ni property damage, legal fees, loss of production and damage to what?
Reputation. Kwa unavyokuwa unafanya risk assessment, usiangalie tu kwamba ile zile harm au consequence, usiangalie tu physical injury, watu wataumia, watavunjika vidole nini, lakini lazima uangalie beyond, uangalie environmental damage, sawa, uangalie pesa ambazo zitakuwa nani, zitakuwa lost kutokana labda na property damage, legal fees, loss of production time and damage to reputation. Sawa? Kama tulivyoona kule juu, things ambazo zina affect likelihood, na pia hapa tuangalie things not affecting severity. Sawa? Ambao sana hapa ni type of what? Injuries. Okay? Type of injuries, how many people affected, okay? How many people affected, how much pollution mfano, okay? Repair cost, zote hizo ni nini? Ni nanili things affect severity, na pia work stoppage. Hizi tu ni baadhi. Ziko vitu ziko factor nyingi sana ambazo zina affect nini? Severity. Lakini mara nyingi unapokuwa unaangalia severity lazima uangalie type of injuries. Je, ni small cuts au ni deaths au ni minor injuries au ni first aid cases. Okay, lazima pia uangalie hii hazard ita affect watu wangapi. Okay, labda pollution imeharibu kiasi gani, okay, na vitu kama hivyo. Kwenye scales za nanili za severity ziko nyingi, I mean ziko kama tano kwa scale ya 5 by 5 ambao unaweza ukatumia maneno aina yoyote. Hii ni mfano, tunaweza kutumia insignificant or no, or no, nini, no risk whatever, au minor, moderate, major au catastrophic. Itategemea na wewe utatumia lugha gani, lakini hii tu ni mfano. Okay? So make sure that everyone in your organization define these terms the same way is crucial. Hakikisha pia katika eneo lako la kazi watu wote wanajua maana ya likelihood, wanajua maana ya severity, wanajua maana ya risk assessment. Yaani kiufupi watakuwa wajue nini maana ya risk assessment kwa ujumla, maana wajue hazards, wajue risk, wajue pia namna ya kuweza kufanya risk assessment. Okay? Hata mtu wa chini hajue nini maana ya risk, itasaidia kuweza kufanya kupunguza ajali. So it is help everyone understand the risk. Itamsaidia kila mtu kufanya kutambua nini? Kutambua risk. Okay? Understand risk, communicate better and make consistent safety decision. So baada ya kuona definition ya hazard and risk, sasa tukaangalie nini maana ya risk assessment by definition. Na hapa tutaangalia purpose na benefit, na tutaangalia zile steps za conduct risk assessment, na mwisho tutamalizia control measures. Okay? So by definition, risk assessment ni systematic process, sababu lazima ifuate process zile tano za kufanya risk assessment, sababu hauwezi ukasema eti uanze na control measures kabla huja identify hazards, au uanze kuassess the risk kama huja identify hazards. Kwa lazima uanze na kuidentify hazards, uangalie likelihood zake, severity na nani atakuwa harmed, then uje na control measure na baadaye uweze kuimplement hizo control measure katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo ni systematic process, okay, of identifying hazards in the workplace. Kwa hiyo inaanza na kuidentify hazards, then una evaluate the risk associated with hazards, maana yake hapo unaangalia likelihood and severity ya hizo hazards. Then sasa una determine and implement appropriate control measures to eliminate or reduce the risk to an acceptable level kama tulivyoona, okay? Yes, so anasema kwamba it is not about eliminating risk. So risk assessment is not about eliminating all risk, which is often impossible or impractical. Sababu gani? Huwezi ku eliminate all risk katika eneo lako la kazi. Yaani risk haziwezi kuisha. Risk zinaibuka kila siku sababu tunazungukwa na hazard mbali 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 mbali, okay? So it is about managing it to tolerable level. Kuhakikisha kwamba unaipunguza ile risk katika level ambayo haitaweza kuweza kuleta madhara, au hata kama ikitokea madhara yake yanakuwa madogo. Sawa? Okay, so also risk assessment kumbuka kwamba ni legal requirement, sababu hata pia OSHA wakija katika eneo lako la kazi wanaweza kuomba risk assessment yako, au unavyokuwa unatafuta ile compliance certificate lazima watakwambia usubmit baseline risk assessment kwa ajili ya kuweza kuevaluate, kufahamu na wenyewe kupata ile overview ya nature ya operation zako na vihatarishi gani ambavyo vinazunguka katika operation yako. Okay? So tuangalie purpose and benefit of risk assessment, kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Okay, so purpose of risk assessment ya kwanza is to identify potential danger au hazards before they cause harm. Hilo ndio lengo kubwa sana la risk assessment, okay? Purpose mojawapo ya kwanza kabisa ni ku identify potential hazards before they cause harm. Kwa ni proactive tools, okay? Namba mbili, to evaluate the likelihood and severity, maana yake to assess, to evaluate the risk of hazards, okay? Of harm from identify hazards. Namba tatu, to determine if existing control measures are adequate or if more are needed. Unapofanya risk assessment, sio kwamba ndo utaiweka kwenye kabati kwamba mwaka mzima, no, utakuwa una review kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi 6, au kama kutakuwa kuna changes yoyote ambazo utaona kule chini, lazima uta review tena risk assessment yako, uangalie je, control measures zako ziko sawa. Hata unapokuwa unafanya inspection kama tulivyoona katika ile session iliyopita, inspections zitasaidia pia ku update risk assessment zako, itakusaidia pia ku measure je, control measures zako zinafanya kazi vizuri, na kama hazifanyi kazi vizuri, maana yake lazima uje u review risk assessment yako, okay? Nyingine, risk assessment na prioritize risk and allocate resources effectively for the risk reduction effort. Okay, na mwisho ni to comply with legal requirement and international best practice kama vile za ISO na pia kucomply pia na sheria ya Tanzania ya usalama na mahali pa kazi ya mwaka 2003. So tuangalie benefit. Benefit ya kwanza ya risk assessment, cha kwanza kabisa ina reduce incident and injury. Kwa sababu gani? Inasaidia kuweza kuidentify hazards before they cause harm. Kwa kama risk assessment inasaidia ku identify hazard before it cause harm, maana yake itasaidia kupunguza ajali na injuries, okay? So the most direct and significant benefit leading to fewer accident, occupational illness and fatalities, okay? Ya pili na improve compliance, kama nilivyosema sheria ya OSHA, ya sheria ya afya na usalama mahali pa kazi inataka pia uwe na baseline risk assessment ya eneo lako la kazi. Namba tatu ni enhance productivity. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa kuna fewer disruption from incident, ina reduce absenteeism and more confident focused workforce ambayo inapelekea productivity inakuwa kubwa. Kingine ni cost saving. Sababu gani? Na reduce direct and indirect cost associated with what? Accident. Sawa, example medical expense, lost work time, equipment damage, legal fees, increase insurance premium and na investigation. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna ajali kutokana labda na kunapokuwa kuna hakuna ajali kutokana na kwamba umefanya risk assessment ya kutosha, kwa hiyo inakuwa inasaidia pia kuondokana na zile cost za ajali ambazo zinakuwa ni direct au indirect. Kingine ina improve employee morale kama nilivyosema, ina sababu risk assessment na unavyokuwa unafanya risk assessment unakuwa una demonstrate a genuine commitment to employee well-being, fostering trust, engagement and positive safety culture. Sawa. Ya mwisho ni better decision making ambayo ina provide a clear data driven basis for making informed decision about safety investment, training priorities and resources allocation. Okay? Sababu kwa unavyokuwa unafanya risk assessment unaweza ukaja na zile control measures ambazo sasa labda mfano labda ukafanya risk assessment ukaona labda kuna gap ya training, kwa hiyo labda utahitaji external training au internal training, kwa maana yake sasa lazima hapo utahitaji kufanya maamuzi labda ya kuallocate resources kama either ni hela au ni muda kwa ajili ya hizo training na investigation au na inspection au whatever. Okay? Yes. So baada ya kuangalia purpose na basics za risk assessment, let us look on steps of basic risk assessment process. Steps za kufanya risk assessment. Nadhani mtakuwa tayari uko familiarity kwenye NOSHK 1 utakuwa umesoma pia hata kwenye NEBOSH, kwenye course yote ya safety lazima ikufundishe namna ya kufanya risk assessment. Na ni moja ya kazi mojawapo muhimu sana na ambao safety officer atakuwa uwe na uwezo wa kufanya risk assessment. Hata ukaitwa sasa hivi bana, hebu kafanya risk assessment ya kazi fulani, usianze tena kwanza kutafuta kwenye groups, hebu nitumie risk assessment fulani, kwanza ku Google. No, uwe na uwezo, manake ukiwa na uwezo wa kufanya risk assessment, manake utakuwa na confidence kwamba eneo lako la kazi litakuwa liko salama, sababu risk assessment itasaidia kutambua vihatarishi ambavyo vinasababisha ajali na utaweza ukakabiliana navyo kwa kutafuta control measures na kuweza kuhakikisha eneo linakuwa salama. Kwa step ya kwanza katika risk ile process ya kufanya risk assessment ya kwanza kabisa ni identify hazards. Lakini kabla hujafika kwenye stage ya kwanza ku identify hazards, kabla hujafanya risk assessment yako, lazima ujiandae. Lazima uwe na scope, ujue kwamba risk assessment yangu nitafanya eneo gani, labda nitafanya tu workshop Sawa, au labda nitafanya risk assessment kwa kazi za juu au kazi za confined space. Kwa lazima uwe na scope, okay? Lazima pia uwe na plan, yani ujiandae kwa risk assessment. Na pia kumbuka kwamba risk assessment ni teamwork, hauwezi kufanya peke yako. Lazima uhusishe other stakeholders, uhusishe supervisor, wafanyakazi, sawa, lazima iwe teamwork, okay? Ndo then baadaye sasa ndo uanze step ya kwanza ya identify hazards. Kwa lazima uangalie katika eneo lako la kazi what could cause harm. Sawa? Mnaangalia, mna assess mkiwa kama team sasa vitu gani ambavyo vinaweza vika cause harm katika eneo lako la kazi. This step is about systematic finding all potential source of what? Of harm. Maanake unaangalia vihatarishi, unaangalia hazard zozote ambazo zipo katika eneo lako la kazi. Okay? So how to do it? How to identify hazard? How to what? To see which kitu gani ambacho kinaweza cause harm. Cha kwanza lazima ufanye walk through inspection. Sawa? Physical observation. Moja pia ya changamoto ya risk assessment, wengi tunafanyia tukiwa tumekaa ofisini, hatuzunguki katika maeneo yetu ya kazi. Kwa unakuta kuna baadhi ya riski au kuna baadhi ya hazards unakuwa unafanyaje, unazisahau au unazi overlook au zinakuwa hazipo kwenye risk assessment. Kwa sababu gani? Hatujafanya ile walk through inspection. Kwa lazima ufanye walk through inspection na ambayo ni physical observation. Unaangalia vitu gani ambavyo vinaweza kufanya vika cause harm, like unaangalia vihatarishi. Kwa physical walk through, walk around the workplace, observe talk, task being performed, listen to sounds, smell for unusual odors and look for anything that could cause harm. Kwa hiyo walk through ambayo unaifanya au inspection unayofanya au physical observation unayofanya, lengo kubwa sana ni kuweza kuangalia anything that could cause harm. Sawa? Unaangalia na unaweza ukaangalia unaangalia kwa macho, manake unaangalia namna gani watu wanafanya kazi, una listen to sound, unatumia smell, sababu pia unapokuwa unafanya risk assessment hakikisha milango yetu mitano ya fahamu inakuwa inafanya kazi, hasa macho na masikio, okay? Na pia hata pua kusmell. Unapokuwa na smell ya kama ni hewa nzito, lazima pia kuna maanake kuna shida mahali, okay? So example, walking through a local carpet workshop, you might observe sawdusty, unguarded circle saws, lack of hearing protection or poor ventilation. Sawa? Namna nyingine ya kuweza ku identify harm, vitu gani ambavyo au ku identify hazards au ku see what could cause harm ni by reviewing incident or near miss records. Sawa? Past accident, incident or near misses are critical indicator of existing hazards that were not adequately controlled. Okay? Kwa hiyo hii ni mojawapo ya njia nzuri ambazo uka identify hazards au kufahamu kitu gani ambacho kinaweza cause harm kwa wafanyakazi wako au katika eneo la kazi kwa ku review incident near miss record. Kwa sababu gani? Past incident au near misses are critical indicator, ni indicator kwamba kuna control, kuna hazards ambazo zipo na zilikuwa hazipo na hazipo controlled vizuri. Sawa? Example, reviewing records show multiple slips in the kitchen, sawa, area. Maanake hazard hapo ni slippery floor, grease au water. Kingine ambacho unaweza ukatumia kuweza kuidentify hazards, sawa, ni consulting employee, kitu ambacho ni cha muhimu sana. Mara nyingi tunafanya hizi risk assessment tunakuwa tu peke yetu, hatu involve wafanyakazi. So workers perform the task often have the best insight into day to day hazards. Kwa unavyokuwa na involve wafanyakazi hawa, watakupa insight au watakupa hazard. Kwa sababu gani? Wenyewe ndio wanafanya hiyo kazi day to day. Kwa ask them direct about what make their job difficult or dangerous. Okay? Mfano, unaweza ukamuuliza mfanyakazi, asking worker about challenges during harvesting might reveal a hazard like snake bites, walking on uneven terrain or exposure to pesticides. Okay? Kingine pia hapa ambacho kitakusaidia pia ku identify hazards ni kuangalia manufacturing information au safety data sheet, zile material safety data sheet for machinery, equipment and chemical. So this safety data sheet provide vital information on chemical hazards, ambapo pia inakupa safe handling na inakupa emergency procedures. Kwa hiyo hizi manufacturing information au hizi MCDS zinakuwa zinakupa taarifa zote kwamba hii mashine ina hatari moja, mbili, tatu, namna gani ya kuweza kukabiliana na hatari, in case of emergency fanya ifuatavyo. Kwa hiyo pia unapokuwa unatumia hizi materials zitakusaidia pia ku identify hazards.
Kingine ni registration and industrial code of practice. Lazima pia urefer to OSHA, sheria ya OSHA on any specific regulation. This often highlight common hazards, sawa, and required control for specific sector or type of what of work. Na mwisho hapa katika step namba 1 ambayo itaweza kusaidia kuidentify risk, I mean kuidentify hazards, ni task analysis au job analysis, kitu ambacho wengi waga hatufanyi na kitu ambacho ni cha muhimu sana, sababu kitakusaidia wewe kuweza kuidentify vihatarishi vingi sana katika kazi mbalimbali. This JCA ina involve to break down each job into individual steps and identify a hazard at each steps. Kwa kama una kazi nyingi nyingi katika eneo lako la kazi, una kazi za working at height, una kazi za confined space, excavation, kazi za yaani kazi zote hot work, hakikisha una break those tasks into steps na kila steps unaangalia vihatarishi vyake. Hii itakusaidia kuweza kukabiliana, kutambua hazard mbalimbali katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo hiyo ndio step namba 1, na tumeangalia namna gani ya kuweza kuidentify hazards, how to identify hazards, ambao ni walk through inspection, review incident names records, employee consultation, unaangalia pia manufacturer information, unaangalia registration and the industry code of practice, na mwisho ni task analysis au job analysis na zinginezo zingi ambazo unazifahamu. Namba 2 sasa, baada ya kuidentify hazards, baada ya kutambua vihatarishi, lazima udecide who might be harmed and how. Lazima utambue, ujue sasa nani atadhulika na hichi kihatarishi, nani atadhulika na hichi kihatarishi na kwa namna gani, how. Okay, so lazima uangalie, ujue who is at risk from each identified hazards. Sawa, umetambua labda una vihatarishi zaidi ya 14 katika eneo lako la kazi au zaidi ya 20. Kwa hiyo kila kihatarishi lazima uidentify who might be harmed na hicho kihatarishi. Example ni employee, contractor, visitors, public, pia public member au all specific vulnerable groups, okay? Namba 2 sasa, baada ya kutambua nani ambaye atadhulika, lazima uangalie how could they be harmed, namna gani sasa wataweza kuwa harmed. Kwa mfano fall from height, sawa, chemical burns, electrical shocks, hearing loss, musculoskeletal injuries from lifting. Kwa labda mtu anafanya kazi labda kuna work at height, sawa, ni hazards. Nani ambaye atakuwa affected? Baba ni employee na maybe na supervisors, okay? Sasa how maanake wata fall from height, hiyo ndo how could they be harmed, okay? Kwa hiyo lazima ujue pia namna gani hichi kihatarishi kitawadhuru hawa watu ambao nimeona kwamba ndo watadhurika na hichi kihatarishi au na hii hazards, okay? The next step pia ni to consider vulnerable groups. Ni muhimu sana unapokuwa unafanya risk assessment yako pia consider vulnerable groups. So new employee, young workers, pregnant workers, people with disabilities, visitors, cleaners, maintenance staff, they might face different risk or be more susceptible to harm. Okay? Kwa mfano sasa hazard, unguarded rotating machinery, hiyo ni nini? Ni hazards, okay? Who might be harmed ni machine operators, maintenance staffs, cleaners or anyone passing near the machine. Kwa hiyo umetambua kihatarishi kwamba ni unguarded rotating machinery. Sasa nani ambaye atakuwa harmed na hichi kihatarishi? Labda ni machine operator anaweza kuwa harmed, maintenance staffs wanaweza kuwa harmed, cleaners wanaweza kuwa harmed na anyone passing near the machine wanaweza kuwa harmed na hii hazard. How sasa? Entanglement of clothing or limbs, crushing injuries, laceration, being struck by flying debris if material is ejected. Kwa lazima kwa kila kihatarishi uweze kudecide who might be harmed and how. Okay? Step number 3 sasa ni evaluate the risk and decide on control measure. Ushatambua kihatarishi, ushatambua nani atakuwa harmed and how. The next steps sasa ni ku evaluate the risk. Maana sasa hapo utaangalia likelihood na consequence kama tulivyoona kule mwanzoni, okay? Ndio namna kwanza ku evaluate the risk and na lazima udecide control measures, okay? So how likely is it that harm will occur? Lazima evaluate na how severe will be harm if it does, okay? So these steps quantify or qualify the risk, okay? Kwa hiyo unapokuwa unafanya ili evaluate lazima uangalie risk matrix. Sawa? Sasa tuchukulie mfano. Okay, a common tools to evaluate the risk matrix Is combine likelihood and severity to given risk rating kama tulivyoona kule juu. Okay, labda mfano unaweza ukatumia very likely, unlikely, possible, likely, very likely. Hii ni ya likelihood, sawa. Labda extreme rarely, almost never happen or even in the industry, unlikely, could happen but rarely, possible, has happened before or could reasonable happen. Okay, likely, could happen frequent and very likely, happen routinely or constantly. Na kwenye severity sasa unaweza uka rank severity yako au hiyo yes kwa maneno yafuatayo. Hauko limited, unaweza kutumia hata mengine zaidi ya hapa. Kila mtu ana maneno yake, unaweza kutumia. Kuna insignificant, labda minor cuts, bruises, first aid, minor ambao labda alikuwa medical attention, moderate maybe ambao inachukua serious injuries, major na catastrophic ambayo inakuwa na multiple fatalities, major disaster, severe environmental damages. Okay, kwa lazima uevaluate hiyo hazards kwa kutumia risk matrix ambao lazima uangalie likelihood na severity ili uweze kupata risk matrix yake au ili uweze kupata risk level ya hiyo hazard yako. Okay, then baada ya hapo lazima ufanye decision on control. Sawa, once you have risk rating, decide if the risk is acceptable with existing control or further control are needed. For example, high au very high or extreme risk, immediate action is required. Kwa hata unapokuwa unafanya decision on control measures, lazima pia uangalie na level of risk. Kwa zile hazard ambazo risk rating yake ni kubwa sana, ambapo labda ni high, high au very high au extreme risk, lazima uje na immediate action kwa ajili ya kuweza kupambana na nini na hicho kihatarishi, sababu ukiacha bila kuja na control measures, maana lazima inaweza ikapelekea ajali. Sawa. Sasa katika kwenda kufanya hizi kwenda kudecide control measures, lazima uangalie kitu ambacho kinaitwa hierarchy of control. Okay? Hizi hierarchy of control ndo tools ambazo zinatumika katika list ya risk mitigation. Sababu ushajua kwamba risk yangu ni kubwa, so nakuja na mitigation gani za kuweza kuhakikisha kwamba hii risk inashuka chini. Ndio maana hapo nakuja kuangalia sasa hierarchy of what? Of control as your primary tools for risk mitigation. Okay? So anasema kwamba this is the most important concept for deciding how to control the risk. So ni important concept inayotumika kudecide how to control the risk. Okay? So it prioritizes control measures from the most effective and desirable to the least effective and least desirable, and you should always try to work your way down the hierarchy. Kwa hiyo unapokuwa una decide control measure kwa kila hazards, lazima uanze na ile from top to bottom. Kama tunavyojua kuna elimination, kuna substitution, kuna engineering control, kuna administration controls na PPE. Kwa hii risk hierarchy of control, the more unavyotumia control za juu ndo the more utakavyoweza kudhibiti risk yako, okay? So katika hii hierarchy of control hierarchy ya control ya kwanza ambayo ni most effective ni elimination. Sawa, ambayo elimination by definition ambayo pia ni most effective, inasema kwamba ni physical remove the hazard completely. Okay? Hii elimination wanasema ni most effective sababu gani? Inaondoa hazard completely. Okay? If the hazard is not there, there is no risk. Kwa hiyo ukiweza katika eneo lako la kazi kuondoa hazard completely, maana yake utaweza kufanyaje? Utaweza kucontrol risk yako. Okay? Labda mfano hazard ya wote ya nyoka katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo hii ni most effective kwa sababu gani? Inaondoa hazard. Ishaondoa hazard, maana yake tayari kunakuwa hakuna haja tena kufanya nini? Risk assessment, kwa sababu hakuna risk tena. Okay? So example pia ambayo anatoa mengine hapa ni replacing high toxic cleaning chemical with non-toxic one. Labda mlikuwa mnatumia chemical ambayo ni toxic, very toxic, lakini mkabadilisha mkatumia saa chemical ambayo ni haina madhara, haina ile toxicity. Okay? Kwa hiyo ni mfano. Pia kingine ni katika construction site, prefabricating structure on the ground instead of working at height. Sawa, in office digitalizing documents to eliminate the need of manual lifting and storage. Hizo zote ni nini? Ni mojawapo ya nini? Ya control ya nini? Ya elimination.
Sawa? So the next control ni substitution. Sawa? Substitution ambayo by definition inasema kwamba ni replacing the hazardous material or process with less hazardous one. Sawa? Example katika quarry, using water based paints instead of solvent based paint ambazo hizi zinakuwa ni less flammable na fewer fumes. Katika agriculture, using less toxic pesticides or safer type of what? Of machine. Another step ni engineering control. Katika hierarchy of control, ambao by definition engineering control ina involve isolation of people from hazards or modify the workplace equipment to reduce the risk. Okay? Mara nyingi waga sisi as a physical changes, kwa sababu ni katika engineering control maana tunaangalia zile control ambazo zitamu isolate people from hazards. Okay, au kumodify workplace equipment au machinery kwa ajili ya kufanya ku reduce the risk. Kwa mfano katika fishing plant, installing machine guards on conveyor belt or and processing machinery. Sawa, unaweka machine guard au on conveyor belt and processing machines. Ili machine guards itasaidia kuweza ku remove ile contact kati ya mfanyakazi au people na ya ile mashine. Sawa. Katika factory, enclosing noise machinery au installing local exhaustion ventilation system to capture fumes or dust. Okay. Katika construction site, installing safety nets or guidelines to prevent fall from height. Kwa tunavyokuwa tunazungusha zile net katika majengo au zile yes net inasaidia kuzuia mfanyakazi asifanyeje, asianguke from height. Katika ofisi ni installing anti-glare screen on computer na ergonomic chairs. Sorry, hapa ni chairs, ergonomic chairs. Okay. Yes. So namba 4 katika hizi yako of control ni administrative controls, ambao by definitions here ni kwamba ni changes the way people walk through procedures, training and rules. Okay, these are system and process. Kwa hiyo hizi administrative control inadili sana na to change people the way they walk through kwa kuestablish procedures kwa kuweka training na sheria mbalimbali. Sawa. So example ni na developing safe operating procedures or SOPs or work instructions. For kama SOP ya lockout and tag out procedures. Sawa, labda implementing a permit to work system for high risk task. Sawa, job rotation to reduce exposure time to repetitive task or noise. Okay, implementing strict driving schedule to prevent driver fatigue. Sawa, providing training or training for specific task. Zote hizi nini ni administrative. Na mwisho kabisa ambao ni least effective, sawa, ni personal protective equipment, PPE. Sawa, by definition this is equipment worn by individuals to protect them from specific hazards. Now this is the last line of defense. Kwa PPE ni last line of defense. Usianze tena control measure kwa kwanza na ku provide PPE, no. Lazima uanze na ile ya juu, elimination, substitution, engineering, administrative, na ya mwisho unaangalia nini? PPE. Sawa, because it is only protect the individual and it can fail or be misused. Sawa, kwa hiyo PPE zina only protect individual, na muda mwingine inaweza isitumike au ikafeli na mwisho wa siku ikasababisha madhara. Kwa hiyo ni least effective. Sawa? Yeah. So always aim to control higher up the hierarchy first, kama tulivyoona kule elimination, substitution, engineering na administrative na PPE. Kwa hiyo always aim for controlling higher up. Kwa unavyokuwa na una define, unavyokuwa na una decide on control measures, decide control measure based on the higher up, based on the elimination, substitution, engineering na administrative sana sana. Hii ya mwisho PPE should be only relied upon when higher level controls are not reasonable, practical, okay, or as a temporary measures or as a supplementary measure. Kwa hiyo unavyokuwa unampa mtu PPE, labda gloves, labda miwani, iwe ni kama supplementary. Sawa? Maana yake umecontrol risk katika level ya chini kabisa mpaka sasa hata kama ukimpa PPE avae inakuwa inamkinga, lakini tayari unakuwa tayari kihatarishi umesha control kwa kiwango kikubwa sana. Okay? So hiyo ilikuwa ni step number 3. Na step number 4, lazima sasa uwe unafanya pia reviewing and documenting risk assessment. Sawa?
Kwa hiyo ushafanya risk assessment, usha decide on control measures, lazima sasa udocument risk assessment yako, uweke kwenye document kwa ajili ya reference, na pia uwe na review. Sio kwamba risk assessment umefanya mwezi huu wa saba ndo mpaka mwakani mwezi wa saba. No, lazima take time to review even after 3 months, 2 months, sawa, sababu naamini unapokuwa unafanya inspection kuna vitu vingi unagundua. Unapokuwa unafanya inspection pia kumbuka kwamba unaangalia pia control measures zako ambazo umeziweka katika risk assessment. Je, zinakuwa zinafanya kazi? Je, wafanyakazi wanazingatia au je zinasaidia kupunguza riski ambazo zipo katika eneo la kazi? Kama hakuna hazifanyi kazi, maana yake lazima urudi kwenye ile risk assessment yako, ndo hii review sasa, kuangalia control measure ipi ambayo iko ni weak tuweze kuimodify kwa ajili ya kuweza ku control hizo risk. Okay, so regular reassess risk at a planned interval, example annually, biennial, okay, even if nothing has changed. Okay, pia katika kureview pia utakuwa review after incident au near miss, kama nilivyosema, any accident or near miss indicate the existing risk assessment might be inadequate. Kwa lazima uende wa review. Unapokuwa unatokea ajali lazima uka review risk assessment yako. Inaweza kuwa labda inadequate au control measures zako haziko very ziko inadequate. Sawa, zitakuwa ziwe reviewed. Na pia lazima u review risk assessment when there is a changes. Sawa, kama kuna changes yoyote, mfano labda kuna new equipment au kuna new process au material introduced, ama kama umeanza kutumia kemikali katika eneo lako la kazi, lazima uje u review risk assessment yako. Sawa, labda kama kuna new employee, especially wale vulnerable group, kama katika eneo lako la kazi kulikuwa labda ulikuwa unafanya risk assessment haukuconsider wamama wajawazito, ikatokea sasa mfanyakazi ikatokea sasa kuna mfanyakazi amepata ujauzito, kwa hiyo lazima uende kwenye risk assessment yako ureview, uje na control measures according to our vulnerable groups. Okay? Pia kama kuna changes in registration au standard, lazima uje ureview risk assessment yako. Okay, na pia kama kuna changes to the workplace layout or environment, pia lazima ureview risk assessment. Na if there is any concern or raised, if employee or supervisor identify new hazards or express concern, lazima pia uje ufanyaje, ureview risk assessment yako. Kwa hiyo hizi ni sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya wewe ureview risk assessment. Kwa hiyo unapokuwa inatokea ajali, lazima pia urudi kwenye risk assessment yako uangalie, je, kwenye hizi control measure yangu ipi ambayo imelack mpaka imepelekea kutokea ajali, au kama kuna mashine mpya ambayo mmenunua, au kuna new processes, okay, au kuna new changes yoyote, lazima pia uje ufanyeje, ureview risk assessment yako. Sawa. Sasa kwenye documenting, kwa nini lazima ufanye documentation ya risk assessment yako? Cha kwanza ni proof of compliance with legal requirement. Sawa, useful during inspection by OSHA officials. Kwa lazima udocument risk assessment yako kwa sababu ni proof. Kwa sababu wanaweza kaja watu wa OSHA wakaona eneo lako la kazi si salama sana, wanaweza kuomba risk assessment yako waangalie, je, ulifanya risk assessment? Kwa kama ulifanya, ukionyesha kidogo itaonyesha kwamba ni proof of compliance. Sawa. Kingine ni provide a clear record of identify hazards and control measures. Sababu unakuwa na identify hazards inakuwa ina act kama a record. Sawa. Act as training tools for new employee. Unapokuwa na training new employee lazima waambie risk assessment, uelezee hazards ambazo zipo katika hii eneo la kazi husika na control measures. Pia ina facilitate review and updates, na pia ina help to communicate risk to those affected. Sababu pia lazima hii risk assessment baada ya kufanya ushare kwa wafanyakazi wote, ucommunicate kwa wafanyakazi wote, wafahamu vihatarishi ambavyo wanakutana navyo ambavyo vinawazunguka katika eneo la kazi na control measure gani na namna gani wao wanaweza kujikinga. Okay? Hehe. Sasa unapokuwa na document risk assessment yako lazima pia uzingatie vitu vifuatavyo. Cha kwanza lazima uzingatie date of assessment and review date, kama ndio siku ya date ambayo ulifanya, kama ulifanya mwezi wa saba au maybe ukaja tena ukareview mwezi wa tisa, lazima uandike hiyo date of review. Sawa? Lazima pia uweke watu wote waliohusika katika risk assessment. Kama mlikuwa 10 kwenye group lazima uandike 10, okay? Na kingine lazima risk assessment yako iwe na work area na activity being accessed. Sawa? Lazima useme kwamba nili assess labda workshop. Workshop labda kuna kazi nyingi, kuna hot work, kuna kazi nyingi nyingi. Okay? Kwa lazima uangalie pia katika hiyo workshop. Kwa lazima useme hapa kama ni Activities ipi ambayo umefanyaje, umeassess. Namba kingine lazima useme zile hazard ambazo ziko identified, lazima useme who might be harmed and how, lazima useme exist control measures, risk evaluation ambao sasa risk rating, additional control measures na action plan, na pia lazima iwe na signature ambayo sasa hii inakuwa kwenye template ya Excel au ya Word, lakini wengi huwa wanapenda sana kutumia template ya Excel. Kwa hiyo template ya Excel hakikisha inakuwa na hivi vitu ambavyo ni basics. Unaweza ukaongeza vingi, lakini hivi hapa lazima viwepo, na pia lazima iwepo sehemu ambayo ina signature. So mpaka hapo utakuwa umeweza kufahamu namna sahihi ya kuweza kufanya risk assessment, umepata basic understanding of risk assessment ambayo umeweza kudefine ya key term hazards, risk and risk assessment. Tumeangalia understand the purpose and benefit of risk assessment, of conducting risk assessment, na pia tume outline the basic step of risk assessment process ambayo tumeona pale, na tume identify different type of hazard in various industry, apply simple method for evaluating the level of risk ambao ni unaangalia likelihood na severity ambao unapata ile risk rating. Okay, alafu explain and apply the hierarchy of control for risk mitigation ambao tumeangalia pale zile elimination, substitution, engineering, administrative na PPE. Na mwisho kabisa ambao tunataka kuangalia ni understanding the importance of reviewing and documenting risk assessment ambao tumeona pale, mojawapo ni compliance ya OSHA, pia kwa review purpose, kwa pia kwenye training. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumejifunza. Kwa hiyo asanteni sana na tukutane katika session namba 7.